Wasahlan na karibu katika uchambuzi sehemu ya pili, uchambuzi wa riwaya Chozi la Heri. Chozi la Heri ni riwaya ambayo imeandikwa mwandishi maarufu kwa jina Assumpta K. Matei. Leo nataka tuangazie sehemu muhimu, sehemu ambayo hasa imetamalaki au imetumika katika kuwasilisha riwaya ya Chozi la Heri. Sehemu hii ambayo najaribu kuiangazia ni sehemu ya mbinu rejeshi. Wanafunzi, katika riwaya ya Chozi la Heri ni vyema kujua kwamba imetamalaki, mbinu hii imetumiwa katika uwasilishaji, imetamalaki mahali pakubwa ama sehemu kubwa katika riwaya ya Chozi la Heri. Ni vyema tuanze kuangazia, sababu tunapoangazia mbinu hii, tunapochambua, ni mbinu ambayo tunakuja kupatana nayo. Uchambuzi huu unaletwa kwako na Mwalimu Kennedy Humphrey. Tuanze kwa kuangazia mbinu yenyewe, mbinu ambayo nimezungumzia, nasema ni mbinu rejeshi. Kumbuka mbinu hii pia jina jingine inaitwa kisengere nyuma. Tuanze na maana ya mbinu rejeshi. Tunasema kwamba mbinu rejeshi au kisengere nyuma, tunasema kwamba katika mbinu hii mwandishi hurudi nyuma na huanza kusimulia kisa kinachokuwa kimetendeka kabla ya alichokuwa akisimulia. Aidha, tunasema kwamba mwandishi hubadilisha wakati wa masimulizi na kuwa wakati wa kisa hicho. Hutumika sana kuonyesha mhusika anapokumbuka kitu au kutupatia msingi wa jinsi mambo yalivyoanza. Hivyo tunasema kwamba tunaporejelea mbinu hii, mbinu rejeshi au kisengere nyuma, mwandishi au mhusika fulani hurejelea kitendo au jambo fulani yaliyotendeka awali. Kwa hivyo katika mbinu hii tunaporejelea riwaya Chozi la Heri, tutakuja kubaini ya kwamba mwandishi Assumpta K. Matei hasa amerejelea kuzungumzia matukio ya awali, na pia kuna wahusika fulani ambao amewatumia. Kumbuka wahusika ni viumbe katika kazi ya fasihi ambao huweza pengine kujenga na kuwasilisha ujumbe fulani, maudhui na kukuza kazi ya fasihi. Kwa hivyo tuseme ya kwamba tunapoangazia mbinu rejeshi tutaangalia wahusika ambao wanakumbuka matukio ya awali, lakini ni kana kwamba yanafanyika wakati huo anapoyasimulia au anaposimulia tukio fulani. Pia mwandishi mwenyewe Assumpta K. Matei ametumia mbinu hii kurejelea tukio la awali hasa katika uwasilishaji wa kazi hii katika riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo hii ndio maana ya mbinu rejeshi au kisengere nyuma. Tuendelee tuangalie mifano ya mbinu rejeshi au kisengere nyuma katika riwaya ya Chozi la Heri. Nitaanza na mfano wa kwanza. Nasema kwamba Ridhaa anakumbuka kupepesa kwa jicho la kulia, anguko aliloanguka sebuleni, mavune yaliyouandama mwili wake na kunyong'onyeza kwa muda, jeshi la kunguru lililotua juu ya paa ya maktaba yake, milio ya bundi kerengende iliyomtia kiwewe zaidi mno ni bundi, kwani hawakuwa wageni wa kikaida katika janibu zile. Nikizungumzia janibu na maanisha siku zile. Kwa hivyo inasemekana kwamba Ridhaa katika ukurasa wa kwanza ya kwamba kupitia kwa mbinu rejeshi Ridhaa anakumbuka mambo kadha wa kadha, na unakumbuka kwamba katika uchambuzi ni vyema kuchambua kwamba Ridhaa anapoyakumbuka mambo haya, tunasema kwamba Ridhaa ni mshirikina. Sifa yake inayojitokeza ni kuwa mshirikina. Kwa hivyo nitarejelea tu sehemu hiyo ambayo iko katika ukurasa wa kwanza. Nisome sehemu hiyo ili wanafunzi waweze kutambua sehemu hii nimedondoa hoja hii kutoka wapi. Kwa hivyo tuangazie. Sema kwamba sasa anakumbuka vyema, anakumbuka kupepesa kwa jicho la kulia kwa muda wa wiki mbili mtawalia. Anakumbuka anguko aliloanguka sebuleni mwake, akatafuta kilichomfanya kujikwaa asikione. Anakumbuka mavune yaliyoandama mwili wake na kunyong'onyeza kwa muda hata pasi ya kudhili kazi yoyote ya haja. Anakumbuka jeshi la kunguru lililotua juu ya paa la maktaba yake ya nyumbani adhuhuri ya juzi ile. Anakumbuka mlio wa kerengende na bundi usiku wa kuamkia siku hii ya Kiyama. Milio hii ndiyo iliyomtia kiwewe zaidi, kwani bundi hawakuwa wageni wa kikaida, katika janibu hizi au janibu hizi. Napozungumzia janibu hizi siku zile. So tunasema kwamba hayo mambo Ridhaa anayakumbuka, na anapoyakumbuka tunaashiria kwamba mbinu hii ni mbinu rejeshi. Ni vyema nikumbushe mwanafunzi ya kwamba tunapozungumzia sehemu hii tunasema kwamba sifa ya Ridhaa kutokana na sehemu hii ni mshirikina, na tunaona maudhui ya ushirikina. Twende katika mfano wa pili. Nasema kwamba Ridhaa anakumbuka mazungumzo kati yake na Terry mkewe. Terry alishangazwa jinsi Ridhaa alivyojishughulisha na mambo ya ushirikina. Anakumbuka Terry akimuuliza, "Since when has man ever changed his destiny?" Hoja hiyo nimeidondoa kutoka ukurasa wa pili na ni hoja ambayo Ridhaa anakumbuka mazungumzo aliyokuwa nayo Terry. Lakini wakati Ridhaa anapokumbuka mazungumzo haya tunasema kwamba Terry hayupo tena. Terry ameaga dunia. So tunasema tuangalie sehemu hiyo. Mazungumzo haya yalikuwa yenye ucheshi. Ridhaa anatuambia kwamba Terry alikuwa mcheshi. Na Terry tunaonyesha kwamba katika mazungumzo haya anaonyesha kejeli na utani mwingi. Wacha nirejelee tu sehemu hiyo hasa katika ukurasa wa pili. Nasema Terry kwa ucheshi wake wa kawaida hakunyamaza. "We nawe huishi tumbo moto?" Huyo ni Terry akimwambia Ridhaa. Kila jambo kwako lazima liwe na kiini. Utakuja kujitia fadhaa bure. Ninashangaa vipi daktari mzima hapo ulipo unajishughulisha na mambo ya kishirikina. Si wewe unayeniambia kila siku kuwa ni muhimu kuikwangura sagamba hiyo ya mielekeo ya kijadi ambayo inaifilisha maendeleo, na hata kukawa na jambo, what can you do? Terry anaendelea kusema kwamba mlaani shetani, alisema Terry huku akiendelea na shughuli zake kana kwamba hajasema lolote. Kisha akamgeukia mumewe tena na kusema, sio unaniambia kila mara kwamba hata mtu akijitia wasiwasi vipi hawezi kuongezea hata pima moja katika maisha yake. Akaendelea Terry kwamba liandikwalo ndilo liwalo. Since when has man ever changed his destiny? Kwa hivyo nasema kwamba Ridhaa anapoyakumbuka maneno hayo, tunaangazia hiyo mbinu kuwa mbinu rejeshi. Anakumbuka mazungumzo aliyokuwa nayo na mkewe. Jinsi nimesoma kurejelea riwaya hiyo ama hiyo sehemu, tunabaini ya kwamba mara nyingi Terry alivyokuwa anaongea na ucheshi, anashangaa vipi Ridhaa kama daktari mzima bado anajishughulisha na mambo ya kishirikina na sagamba mambo ya kitambo. Kwa hivyo tunaangazia hiyo mbinu rejeshi. Tunapoangazia Ridhaa kujihusisha na mambo ya kishirikina, tunaona mbinu ya kinaa, kwa sababu Ridhaa ni msomi, amefuzu kiwango cha kuwa daktari, lakini bado yuamini katika mambo ya ushirikina. Kwa hivyo mbinu hii tunasema ni mbinu rejeshi katika ukurasa wa pili. Tuelekee sehemu nyingine katika ukurasa wa tatu. Tunasema Ridhaa atakumbuka maneno ya marehemu mamake akimwambia kuwa machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana hata mbele ya majabali ya maisha. Ni vyema kutambua kwamba mwanaume anafaa kuwa kiumbe ambaye ni jasiri. Mwanaume anafaa kuwa na ujasiri wa kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa hivyo Ridhaa anakumbuka wakati ambapo anapatana na changamoto katika maisha yake, tangazia changamoto hizo kama zile za kuangamia kwa aila yake. Tukizungumzia kuangamia kwa aila yake katika ule moto ama jumba lake lilipoteketea, Ridhaa alipoteza aila ya watu ambao walikuwa karibu sana. Kwanza tunamzungumzia Tila, mwanawe Tila ama Anatila. Tunamzungumzia mkewe ambaye anaitwa Tiri. Tunamzungumzia Mkeli na pia tunamzungumzia mjukuu wake kwa jina Beki. Alafu tunamzungumzia pia mkazamwana Lili Nyamvula. Kwa hivyo pigo hili la kupoteza jamii yake ama aila yake kwa dafrau moja, nasemekana kwamba ilimfanya Ridhaa kutokwa na machozi. Kwa hivyo wakati anapotokwa na machozi anakumbuka maneno ya mama yake, marehemu mama yake. Na nitarejelea hiyo sehemu, sehemu ni ukurasa wa 3, hapo nimedondoa hoja. So Ridhaa anakumbuka maneno ya marehemu mama yake. Turejelee hiyo sehemu. Ridhaa mwanangu, mwanamke hufumbika hisia. Machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana hata mbele ya majabali ya maisha. Huku ni kujiumbua hasa. Unyonge haukuumbiwa majimbi, ulitunukiwa makoo, angesema bibi huyu ambaye alikuwa kabugia chumvi ya maisha akarishai. Kwa hivyo tunaangazia kwamba marehemu mama yake alimkumbusha kwamba hata mwanaume anapokabiliwa na majabali ya maisha hafai kutokwa na machozi. Kwa hivyo Ridhaa anapokumbuka maneno ya marehemu mama yake, tunaangazia hii mbinu kuwa mbinu rejeshi. Tuangalia sehemu nyingine ambapo tunasema kwamba Ridhaa anakumbuka kilio cha mkewe Terry akimwambia Mzee Kedi kuwa asiwaue kwani Kwa vile wao ni majirani. Ukurasa wa 3 bado, na nimenukuu sehemu hiyo, na nimenukuu jinsi mkewe Ridhaa ambaye anaitwa Teri alivyokuwa analia. Sauti hiyo nimeinukuu: ui ui, jamani tusaidieni, ui ui, mzee Kedi usituue, sisi tu majirani, maskini wanangu, maskini mme wangu. Kwa hivyo Ridhaa anakumbuka kile kilio cha mkewe, na hiyo mbinu ni mbinu rejeshi. Sehemu hiyo nimeidondoa katika ukurasa wa 3. Narudia, sehemu hiyo nimeidondoa katika ukurasa wa 3, au hoja hiyo katika ukurasa wa 3. Tuendelee tuangalie mfano mwingine wa mbinu rejeshi. Tunaangalia Ridhaa anakumbuka jinsi mwanawe Mwangeka alivyozaliwa katika chumba chake ambacho kwa sasa kimeteketea. Ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4. Kwa hivyo ukurasa huo tunasema kwamba ukurasa wa 4 tunasema kwamba Ridhaa aliporudi pale, tunasema pale katika gofu, pale penye ilikuwa jumba lake, ilikuwa kitambo kabla ya kuteketea. Nasema kwamba jumba hili lishateketea. Kwa hivyo Ridhaa aliporudi pale alikumbuka kwamba katika mbinu rejeshi alikumbuka kwamba miaka 30 iliyopita ndicho kilihanikiza kifungua mimba. Kwa hivyo narejelea sehemu katika ukurasa wa 4. Hebu nisome hiyo sehemu. Nasema Ridhaa alirudi nyumbani na kusimama. Sema Ridhaa alirudi nyumbani na kusimama. Ridhaa alirudi nyumbani na kusimama katikati mwa chumba ambacho yeye na aila yake walikuwa wamekitumia kama sebule kwa miaka na mikaka. Chumbani humu ndimo kilio cha kwanza cha Kilaika kifungua mimba wao kilipohanikiza miaka 30 iliyopita. Kifungua mimba anayezungumziwa hapa katika hii sehemu au kupitia kwa mbinu rejeshi ni Mwangeka. Kumbuka Mwangeka alizaliwa miaka 30 iliyopita katika chumba hicho. Sasa hivi kimeteketea, ni majivu tu. Nne, nimenukuu hiyo sehemu nikasema chumbani humu ndimo kilio cha kwanza cha Kilaika kifungua mimba wao kilipohanikiza miaka 30 iliyopita. Kwa hivyo mbinu hiyo ni mbinu rejeshi. Endelee tuangalie Ridhaa anakumbuka mjadala kati yake na mwanawe Tila kuhusu mafanikio ya baada ya uhuru. Inasemekana kwamba katika aila ya Ridhaa hakuna aliyedhubutu kuzungumzia mambo ya sheria, na yule ambaye alikuwa anapenda mambo ya sheria na kuzungumza kabisa kwa ukakamavu alikuwa ni mwanawe Tila maarufu kama Anatila binti. Kwa hivyo hoja hiyo nimeidondoa kutoka ukurasa wa 5. Nimedondoa hoja hiyo kutoka ukurasa wa 5 ambapo nimeangazia mazungumzo ya Ridhaa na binti yake Tila. Kwa hivyo nimesema nimeangazia, sema sasa Ridhaa anatazamana na majivu ambayo bila shaka ni miili ya wanao wawili. Napozungumzia wanao wawili namzungumzia Tila na mkewe. Mkewe nimesema ni Teri. Mkaza mwanawe nimesema ni Lili Nyamvula na mjukuu wake ambaye anaitwa Beki. Anaona wote mbele ya macho yake yaliyojaa mavuno. Anamsikia mjukuu wake Beki akimuita babu. Anafikiria, anakumbuka kuhusu mjukuu wake ambaye alikuwa anapenda kumuita babu. Anakumbuka mjadala mkali aliyokuwa nao na bintiye Tila, hiyo ni mbinu rejeshi, kuhusu mafanikio baada ya uhuru, mjadala ambao hakuna mmoja katika aila yake aliyedhubutu kuuchangia, kwani kwenye masuala ya sheria na siasa hakuna aliyempiku Tila. Kwa hivyo anakumbuka mpaka kuna jambo fulani ambalo Tila alisema, hilo jambo ni muhimu lilitaja. Tila alisema, baba, umewahi kumwona mtoto wa miaka 50 ambaye hajasota? Sikuambii kusimama dede. Tila alimuuliza babake siku moja katikati mwa jadhba, katikati ya mazungumzo yale alimuuliza babake kama amewahi ona mtoto wa miaka 50. Hiki ni kinaya kwa sababu, lakini tunaambia wanafunzi kwamba wakati ambapo anazungumzia mtoto wa miaka 50, hasa azungumzii mtoto tu, anazungumzia taifa ambalo halijakuamua, taifa ambalo halijapiga hatua licha ya kujipatia uhuru. Ndiposa anasema kwamba watoto wa miaka, mtoto wa miaka 50. Kwa hivyo Ridhaa anapokumbuka mazungumzo au mjadala aliokuwa nao na bintiye, tunasema kwamba hiyo ni mbinu rejeshi. Tuendelee, tunasema naangalia hiyo sehemu, nimeinukuu hiyo sehemu katika ukurasa wa 5, nimeinukuu maneno ambayo kila aliyasema kitambo, lakini Ridhaa anayarejelea kwa sasa. Anasema, baba, umewahi kumwona mtoto wa miaka 50 ambaye hajasota? Anasema sikuambii kusimama dede. Tila alimuuliza babake siku moja katikati wa jadhba, katikati ya yale mazungumzo. Kwa hivyo Ridhaa anakumbuka yale maneno ya Tila, lakini Tila hayupo, ameaga dunia.
Tuendelee, tunaangalia pia mwandishi kupitia mbinu rejeshi anatueleza jinsi alivyojipata katika msitu wa Heri, jinsi babake mzee Mwimo Msubili alivyowahamisha wake zake wawili wa mwisho kutoka Ukungu hadi Ugaishu au msitu wa Heri, mamake Ridhaa akiwa ni mmoja wao. Ni vyema nidokeze ya kwamba Ridhaa alikuwa mkazi wa sehemu ambayo inaitwa Ukungu. Kwa hivyo inasemekana kwamba Ridhaa tunasema kwamba Ridhaa alikuwa mkazi wa Ukungu. Babake Ridhaa ambaye anaitwa Mzee Mwimo Msubili alikuwa na wake 12. Inasemekana kwamba alikuwa na madume 20. Inasemekana kile kishamba chake alikilima na ikawa ni vigumu sana kuvilisha vile vinywa, idadi ya vinywa iliongezeka. Ana madume 20. Kwa hivyo akaamua kuwahamishia wake wa mwisho wawili katika msitu wa Heri. Inasemekana miongoni mwa wake wawili ni mamake Ridhaa. Kwa hivyo tunasema kwamba Ridhaa kitambo ama awali alikuwa anakaa sehemu ambayo inaitwa Ukungu. Kule ndiko babake alipokuwa. Kisha wakahamia katika sehemu inaitwa Ugaisho. Kwa hivyo mwandishi kupitia mbinu rejeshi anatueleza jinsi Ridhaa alivyojipata katika msitu wa Heri na jinsi babake mzee Mwimo Msubili. Kumbuka alisema kwamba jina Mwimo Msubili, Mwimo ni jina la kimajazi. Wanasema kwamba msubili ni aina ya mti wenye majani mengi. Tunapozungumzia Mwimo Msubili, msubili ni aina ya mti wenye majani mengi. Kwa hivyo ni jina la kimajazi. Kwa hivyo tunaangazia kwamba alikuwa na aila ya watu wengi. Alikuwa na wake 12. Tunasema ni maudhui ya utala, wake 12. Kisha inasemekana watoto ni madume 20. Kwa hivyo ni vyema kuangazia jambo hilo. Tunasema kwa mbinu rejeshi, mwandishi anatudokezea ama anatuelezea pale ambapo Ridhaa alitoka. Tunasema ni kitovu cha Ridhaa katika sehemu inaitwa Ukungu, akaja msitu wa Heri. Hoja hiyo katika ukurasa wa 9. Tuangalie mfano mwingine wa mbinu rejeshi. Naangazia anasema kwamba Ridhaa anakumbuka maneno ya baba yake akimwambia jinsi umiliki wa kibinafsi wa ardhi haukusisitizwa kabla ya miaka 50 kama ilivyo sasa. Kwa hivyo ni ukurasa wa 9. Kwa hivyo Ridhaa anakumbuka jinsi babake alivyomwambia. Nakumbuka babake anayemzungumzia ni mzee Mwimo Msubili. Naangalia ukurasa wa 9, anasema ukurasa wa 9 anasema kwamba katika familia ya mzee Mwimo Msubili wingi wa vinywa wa kulishwa ulizua uhasama, mgogoro wa uhitaji mkubwa. Mzee Mwimo Msubili akaona huu moto, akaamua kuhamisha wake wawili wa mwisho msitu wa Heri au Ugaisho kama walivyoita watu wa huko. Siku hizo ilikuwa rahisi kwa mtu kuwa na mashamba kokote katika eneo lililomilikiwa na kabila lake, kwani umiliki wa mashamba ulitegemea bidii ya mtu. Ridhaa aliangukiwa na bahati kwani mama yake ndiye alikuwa mke wa mwisho. Unaangazia kwamba umiliki wa ardhi, iwapo tu pengine sehemu fulani jamii yako inaishi, ungeweza kuchukuka ukaenda sehemu ile ukachukua ardhi ukaimiliki ikawa ni yako. Kwa hivyo Ridhaa anakumbuka maneno ya babake ambaye ni mzee Mwimo Msubili, ukurasa wa 9. Naendelea kwamba tunakumbuka pia mbinu rejeshi. Nasema Ridhaa anakumbuka jinsi wanafunzi wenzake walivyomtenga shuleni na kumuita mfuata mvua. Kwa hivyo inasemekana kwamba Ridhaa alipohamia katika msitu wa Heri, inasemekana wakati huo Ridhaa alikuwa na umri wa miaka 10 na pale shuleni aliweza kutengwa. Angalia ukurasa wa 10. Acha niangalie sehemu. Anasema Ridhaa alikuwa mmoja kati ya waathiriwa wa hali hii. Ukurasa wa 10. Anakumbuka jinsi ya siku za awali shuleni alivyotengwa na wenzake. Anakumbuka hasa walivyomtenga katika mchezo wa kavuta. Kama kulikuwa na mchezo fulani shuleni wale wanafunzi walikuwa wanacheza mchezo wa kusukuma, wanasema ulikuwa mchezo wa kusukuma vifuniko vya chupa za soda kwa ncha ya vidole. Anakumbuka mwanafunzi mmoja ambaye kwa kawaida alipenda kuwachokoza wenzake, wewe ni mfuata mvua. So alikuwa anamuita mfuata mvua, mfuata mvua. So Ridhaa anakumbuka jinsi alivyotengwa. Kwa Ridhaa alifika mahali mpaka anasemekana shuleni walimuita mwizi wa mayai, walimuita mwerevu tu aliyekuja kuwashinda katika mitihani. Kwa hivyo haya yote Ridhaa anakumbuka katika mbinu rejeshi, ukurasa wa 10. Tuendelee tuangazie pia Ridhaa anakumbuka kuwa Mzee Kedi ndiye aliyemsaidia kupata shamba, kwamba Mwanawe Kedi ambaye ni mhandisi Kombo ndiye aliyesimamia ujenzi wa nyumba yake. Kuwa dadake Kedi ndiye aliyemuuzia shamba na jinsi Teri na mkewe Kedi walivyokuwa kama ndugu wa toka nitoke. Kwa hivyo Ridhaa anakumbuka wakati usaliti unapotokea, anakumbuka kwamba walikuwa na uhusiano wa karibu. Tunasema kwamba kwa sababu tunasema walikuwa na mlahaka mwema, walikuwa wanaishi vizuri. Hoja hiyo nimeidondoa kutoka ukurasa wa 11. Tusikie jinsi Ridhaa anavyozungumzia ama anavyorejelea tukio hili katika mbinu rejeshi ama jambo ama msingi wa uhusiano wao. Kwa hivyo anasema, lakini ni kipi kinachosababisha hali hii? Ridhaa anajiuliza kwa moyo wenye uzito wa nanga. Mzee Kedi ndiye aliyenisaidia kupata shamba hili. Mwanawe mhandisi Kombo ndiye aliyosimamia ujenzi wa jumba hili. Mkewe na mke wangu wamekuwa kama ndugu wa toka nitoke. Mimi mwenyewe nimeyadhamini masomo ya wakweze wawili. Sehemu hii hasa shamba hili kaniuzia dadake Kedi likiwa jangwa. Mimi binafsi nimefanya juu chini kuhakikisha kijiji kizima kimepata maji ya mabomba. Kwa hivyo kupitia mbinu rejeshi, Ridhaa anakumbuka haya yote. Anakumbuka jinsi alivyosaidia kijiji kupata maji ya mabomba. Kwa hivyo hiyo ni mbinu rejeshi. Tuendelee tuangalie mbinu nyingine. Tunasema Ridhaa anakumbuka taarifa kupitia runinga iliyotangazwa miaka 4 iliyopita kuhusu majumba yake matatu yaliyobomolewa katika mtaa wa Tononokeni. Tukumbuke vyema kwamba Ridhaa alikuwa tajiri, alikuwa anamiliki mali si haba. So tunasemekana kwamba miongoni mwa mali aliyomiliki ni majumba matatu katika mtaa wa Tononokeni. Kwa hivyo hii habari ingawa ilitangazwa miaka 4 iliyopita, Ridhaa anakumbuka ni kana kwamba ni sasa hivi. Kwa hivyo tuangalie hiyo sehemu hasa nimedondoa hoja kutoka ukurasa wa 13. Anasema kwamba pale juu anasema kwamba trekta ya baraza la jiji amefanya kazi ya waheshimiwa alasiri ya leo. Kwa mujibu wa habari zilizotufikia leo, matrekta haya yalizibomoa nyumba 20 katika mtaa wa kifahari wa Tononokeni. Ilidaiwa kwamba majumba haya yalikuwa yamejengwa mahali ambapo pametengewa kwa ujenzi wa barabara. Mengine yalikuwa yamejengwa chini ya vigingi vya nyaya ya stima. Wizara ya Ardhi na Makao ikishirikiana na Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano kupitia kwa Halmashauri ya Kitaifa ya Barabara ilikuwa imewapa notisi mabwanyenye wanayomiliki majumba haya. Hata hivyo, wengi wa mabwanyenye hao walipuuza notisi hii. Wengine walionekana wakitoa milungula hadharani, wengine wakatishia kushtaki wizara husika kwa kile walichokiita ukiukaji wa haki za umiliki wa mali. Hali ikawa kimya hadi leo ambapo amri ya waziri tendakazi ilitimizwa. Eneo hili sasa ni vifusi vitupu. Tulipozihoji baadhi ya familia zilizoachwa bila makao zilisema kuwa wenye nyumba hizi hawajaahidiwa fidia yoyote. Siku hiyo ambapo matrekta akitekeleza amri ya bwana mkubwa, Ridhaa alitazama picha za majumba yake matatu kwenye runinga. So Ridhaa pia alitazama majumba yake akibomolewa. Naangazia habari ambayo hasa ilitangazwa miaka 4 iliyopita, lakini Ridhaa anapoirejelea ni kana kwamba ni sasa hivi. Kwa hivyo hiyo pia ni mbinu rejeshi. Pia naangazia ukurasa wa 53 ambapo pia Ridhaa anaendelea kuangazia pia kubomolewa ama kupoteza majumba yake. Tuangalie ukurasa huo. So anasema kwamba Ridhaa anakumbuka kupoteza kwa majumba mengine mawili katika mtaa wa Zari kwa ujenzi wa njia mbadala maarufu bypass. Kwa hivyo katika mtaa wa Zari alikuwa na jumba fulani ambalo lilibomolewa kwa ajili ya ujenzi wa bypass. Kwa jumba la pili alilokuwa amepangishia wafanyabiashara liliteketea kutokana na hitilafu za nguvu za umeme. Hoja hii nimeidondoa kutoka kurasa 53, 54. Kwa hivyo katika mbinu rejeshi Ridhaa anakumbuka hasa kubomolewa kwa jumba lake moja ambalo ili kurahisisha ujenzi wa barabara mbadala maarufu kama bypass. Kwa hivyo naweza rejelea sehemu mahali ambapo nimedondoa, nimesema nimedondoa hoja katika ukurasa wa 53 ambapo Ridhaa anairejelea katika mbinu rejeshi. Kwa hivyo tunasema kwamba Ridhaa anaanza kwa kusema Ridhaa anamtazama mwanawe kwa imani. Tunapozungumzia mwanawe anayemtazama, tunamwangazia Mwangeka.
Nasema kwamba ingawa hakutaka kumtonesha zaidi, aliamua kumwambia yote ambayo familia yake ilikuwa imeyapitia. Alikuwa na haki ya kujua. Mwanangu, huyo ni Ridhaa anaanza, alisema maisha yalitubadilikia mara tu baada ya kuondoka kwako. Tuliandamwa na msiba baada ya mwingine. Kwanza nilipoteza majumba mengine mawili. La kwanza ni ile lililokuwa katika mtaa wa Zari. Ilisemekana kuwa wahandisi na masarovea hawakunishauri vyema kwamba jumba hili pamoja na mengine yalikuwa yamejengwa kwenye sehemu iliyotengwa kwa ujenzi wa barabara mbadala. Ilibidi yabomolewe ili shughuli za kujenga bypass ianze kwa dharura kwa kusudi la kupunguza msongamano wa magari kwenye barabara kuu. Mpaka sasa hiyo bypass haijaanza kujengwa. Yasemekana kuwa shughuli za kutangaza zabuni na kandarasi ya ujenzi zinaendelea. Kwa hivyo ndio ile jumba katika mtaa wa Zari, jumba la Ridhaa. So kupitia mbinu rejeshi, Ridhaa anahadithia mwanao ambaye anaitwa Mwangeka, anamwambia kuhusu jumba hili lilobomolewa. La pili nimedondoa kutoka ukurasa wa 54. Hili la pili nimedondoa kutoka ukurasa wa 54 ambapo Ridhaa anaendelea, anasema jumba jingine ambalo nilikuwa nimepangishia wafanyabiashara lilichomeka. Inasemekana kulikuwa na hitilafu ya umeme. Nguvu za umeme na mlipuko wa gesi vilisagasaga jengo zima likawa unga tifutifu. Watu wengi walifia humo ndani, kwani shirika la zimamoto lilitahiri kufika. Nao wenye maduka hayo kwa kuhofia kuporwa kwa mali yao na roho zinazoupania uhai wakaifunga milango yote na milango yote ya kuhepea. Kwa hivyo Ridhaa pia anakumbuka ili jumba ambalo alikuwa amewapangishia wafanyabiashara katika mbinu rejeshi. Sasa endelea kidogo, tunaangazia kwamba Kaisari anakumbuka jinsi watu hasa wahafidhina walivyoshikilia silaha kupigania uhuru wao baada ya kutawazwa kwa kiongozi Msumbi mpya aliyekuwa mwanamke. Kiongozi huyu tunayemzungumzia anaitwa Mwekevu. Hoja hiyo nimeidondoa kutoka ukurasa wa 17. Nimeidondoa kutoka ukurasa wa 17. Pengine naweza rejelea tu sehemu hiyo kwa kifupi. Anasema kwamba na sehemu hiyo anasema kwamba hiyo sehemu kwanza wanaanzia katika ukurasa wa 16. Wanasema siku ile baada ya kutawazwa kwa kiongozi mpya, kiongozi ambaye kulingana na desturi za humu mwetu hakustahili kuiongoza jamii ya wahafidhina. Kisa na maana alikuwa mwanamke. Mbingu zilishuka, watu walishika silaha kupigania uhuru wao, uhuru ambao walidai hawakupewa, walijinyakulia kwa viganja vyao. Kwa hivyo haya yote ni Kaisari anarejelea kwa mbinu rejeshi pia. Kaisari anarejelea kwa mbinu rejeshi, ukurasa wa 17. Tuangalie sehemu nyingine, hoja nyingine, tunamwangalia Tetei, mwanaharakati. Anakumbuka jinsi wanaume walivyotumikishwa katika enzi za kiistimari. Sehemu hii tunapozungumzia jinsi wanaume walivyotumikishwa, tunaangalia maudhui fulani ambayo yanaitwa umenge, na maudhui ya umenge. Kwa hivyo tunaangalia sehemu hiyo, nimeidondoa hoja hiyo kutoka ukurasa wa 17 pia. Naangalia hiyo hoja ya Tetei. Tetei mwanaharakati mmoja alisikia akisema haiwezekani, hili haiwezekani. Itakuwa kama kile kisa cha yule kiongozi wa kiimla wa kike, yule anayesimuliwa katika visakale vya majirani zetu. Kumbuka jinsi katika enzi hiyo ya kiistimari wanaume walivyotumikishwa. Sisi si sisi tuliokuwa tukitifua udongo mashambani huku, wanawake kama majeta wanakaa na kututumikisha. Sasa wanataka kuturudisha pale pale. Kwa miongo mitatu sasa, hawa watu wamekuwa wakitusumbua na affirmative action na a third should be women. Kwa hivyo hiyo hoja ya Tetei, Kaisari anapoirejelea ni kama ni sasa hivi, lakini ni mbinu rejesha, anarejelea hoja ya kitambo ambayo ilitolewa wakati Mwekevu alipotawazwa kuwa kiongozi wa hafidhina. Tuangalie Bishali, angalia pia kuna mbinu rejeshi. Bishali anakumbuka jinsi Mwekevu alivyojitosa ugani, akaomba kura, akastahimili matusi na mwishowe kuchaguliwa kuwa kiongozi. Hoja hiyo naangalia katika ukurasa wa 18, huko nimetoa hapo. Sasa 18 anasema, lakini ndugu, si mambo ya affirmative action tu. Mwekevu alijitosa kwenye uga kama wanaume walivyojitosa, akaomba kura kama walivyofanya hawa wapinzani wake. Alistahimili vitisho na matusi kutoka kwa wanaume, akahiari kutengwa hata na jamii ya wanawake. Tunaona mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake pia. So anasema kwamba akahiari mpaka kutengwa na jamii ya wanawake kwa kupanda kwenye ulingo wa wanaume. Ushindi wake ni zao la bidii ya kujisabilia kwake kuwainua raia alipokuwa mkurugenzi wa shirika la Chemchemi. So tunaona pia ni mbinu rejeshi. Nashangazwa sana kwa jinsi binadamu walivyowepesi wa kusahau. Je, ule mradi wake wa kuchimba visima haujawafaidi raia katika maeneo kame? Bishali, tunasema Bishali alikuli. Kwa hivyo anakumbuka haya yote kupitia mbinu rejeshi, ukurasa wa 18. Tunaangalia pia hoja nyingine, Kaisari anakumbuka jinsi roho zisizo na hatia zilisalimu amri chini ya pambaja za risasi na mapigo ya rungu na vitoza machozi kutoka kwa askari. Kwa hivyo Kaisari anakumbuka haya yote katika ukurasa wa 20. Hoja hiyo nimeidondoa kutoka ukurasa wa 20. Ni vyema pia niangazie hiyo sehemu katika ukurasa wa 20, ndiposa tu wanafunzi waweze kumakinika. Ukurasa wa 20. So ukurasa wa 20 anasema kwamba pale juu anasema kwamba pambaja za risasi na mapigo ya rungu, vitoza machozi navyo vikafanya kazi barabara. Kwa hivyo Kaisari anarejelea tukio ambalo watu hasa vijana walipoteza maisha yao. Polisi waliweza kuwapiga kwa virungu na vitoza machozi. Hiyo ni mbinu rejeshi pia. Tuendelee, tunasema Kaisari anakumbuka malalamishi kutoka kwa mmoja aliyevaa shati iliyoandikwa Hitman mgongoni kabla ya kuteketeza magari. Kwa hivyo pia anaangazia tu jinsi kulikuwa na uharibifu wa mali na waja au binadamu. Tunasema kwamba kuna ujalaana, binadamu wanaingiwa na roho ya uhayawani kiasi ya kwamba hawana utu, wanaangamiza mpaka wanaharibu mali. So tunaangalia kwamba Kaisari anakumbuka haya yote kupitia mbinu rejeshi. Tunaangalia pia mja aliyevaa shati lililoandikwa Hitman mgongoni, kwamba jinsi ya baada ya miaka 5 viongozi huwatumia katika kampeni zao na kampeni zao, anaangazia, anawashirikisha katika kampeni zao, anaangazia jinsi viongozi wanavyowashirikisha katika kampeni zao, na pia anazungumzia pia anaangazia pia jinsi viongozi wanapowatumia vibaya pia. Unajua viongozi wanawatumia raia, so anaangazia, anakumbuka ule mja, anakumbuka jinsi viongozi wanatumia katika kampeni zao na kushiriki katika njama za viongozi za kuiba kura. So tunaangalia kwamba anakumbuka kupitia mbinu rejeshi. Hoja hii nimeidondoa katika ukurasa wa 22. So huyu alikuwa ameandikwa mgongoni Hitman, mpaka anakumbuka pale juu anasema tunapolalamika kashfa za unyakuzi hata vikataa. Anasema vidogo tulivyo navyo tunapora, tumeunda tume za uchunguzi. Haya yote anayakumbuka. Anakumbuka jinsi viongozi wanavyowatumia na kushiriki njama potovu hata za kuiba kura. Unaweza angazia sehemu hiyo hasa katika ukurasa wa 22. Anasema kwamba mwingine tunashiriki katika njama zao chafu za kifisadi. Ukurasa wa 23 pia tunawasaidia vikongo wasiojua kusoma na kuandika kumchagua kiongozi afaaye. Kiongozi afaaye. Tunawasaidia wale vijana, wanasaidia wale wazee hasa kumchagua kiongozi afaaye. Unaweza kiongozi afaaye ni asiyefaa hasa, bila kujua. So pia ni mbinu rejeshi. Tunaangazia Kaisari anakumbuka jinsi askari wapenda usugu ujute walivyowafyatulia risasi vifuani vijana waliokuwa wakiandamana na kuwaua. Kwa hivyo sehemu hii hoja hiyo nimedondoa ukurasa wa 24, pia ni mbinu rejeshi, ukurasa wa 24. Kumbuka wanasema kwamba askari wapenda usugu ujute. Angalia sehemu hiyo. Baada ya ving'ora vilisikika kwa mbali. Baadaye ving'ora vilisikika kwa mbali. Yale maroli ya kawaida yanayobeba askari almaarufu katika janibu hizi, janibu ni siku hizi, penda usugu ujute, yakaonekana yakielekea mianzi ya pua karibu na walipokuwa vijana hawa. Vitoza machozi vikahanikiza hewa ya asubuhi. Polisi wakawa wanawawinga mabarobaro hawa kama kengewa wala vifaranga au ndege wala nafaka. Hata hivyo, mabarobaro hawa walionekana kuwa na kisasi na maisha, walikita ardhini kama mikuki iliyochomekwa hapo. Kwa hivyo Kaisari anakumbuka kitendo hiki ambacho askari waliwaangamiza na kuua wale vijana. Hiyo ni mbinu rejeshi. Tunaangalia pia mbinu rejeshi nyingine katika ukurasa wa 25, kwamba Kaisari anakumbuka jinsi genge la wahuni lilivyomvamia kwake na kumkata mkewe Subira kwa sime. Anaambiwa kwamba alipata mikato miwili ya sime na kuwabaka mabinti zake wawili, Lime na Mwanaheri. Ridhaa, Kaisari anakumbuka hayo hasa anapomsimulia Ridhaa wakiwa katika msitu wa Mamba ambapo ni kambi ya wakimbizi. Narudia, wakiwa katika msitu wa Mamba ambapo ni kambi ya wakimbizi. Hiyo ni mbinu rejeshi pia. Angalia sehemu nyingine katika ukurasa 26 27. Nasema kwamba Kaisari anakumbuka safari yao kutoka nje ya Hafidhina kuelekea msitu wa Mamba baada ya vita kuzuka, baada ya Mwekevu kutawazwa kama Msumbi. Mwekevu alipotawazwa kama kiongozi, kumbuka Mwekevu alikuwa kiongozi wa kike. Alipotawazwa kulitokea vurugu. Wahafidhina hawakuwa wanatambua kiongozi wa kike. Kulingana na jamii yao, mila na desturi, kiongozi huyu hafai kuongoza. Kwa hivyo anakumbuka haya yote kupitia mbinu rejeshi. Tuendelee. Ridhaa anakumbuka Selume alipokuja kwake akilia baada ya mume wake kumuoa msichana wa kikwao. Ukurasa wa 34 anakumbuka haya yote. Ridhaa anakumbuka haya. Naweza rejelea tu hiyo sehemu kwa kifupi, ukurasa 34 ambapo Ridhaa anakumbuka wakati. Anakumbuka wakati katika ukurasa wa 30 anamkumbuka Selume. Angalia hiyo sehemu hasa kwa kuiangazia kwa kifupi, niangazie hiyo sehemu. Nasema asubuhi hiyo ya kuwasilishwa kutoka msitu wa Mamba, Ridhaa alihisi kama anayetoka Kanani na kwenda Misri. Hakuwa na matumaini ya maisha bora, hasa alipokumbuka kuwa hakuwa na mwenzi wala mtoto wa kuendea. Siku alipoambiwa kuwa atarudishwa kwao, ilikuwa siku ya hisia mseto kwa wengi. Hata sasa Ridhaa anapopiga darubini nyuma, anakumbuka Selume alipokuja kwake, macho yamemwiva kwa kilio. Analia kwa sababu hajui ataenda wapi. Mume wake inasemekana na wambea amekwisha kuoa msichana wa kikwao. Mwanawe Sara hajui, mwanawe Sara huyo hajui kama watawahi kukutana tena. Baba mtu alimkatalia katakata. Kwa hivyo Ridhaa, kunapotokea operesheni Rudi Edeni, Ridhaa anakumbuka wakati ambapo Selume alikuja kwake huku macho yameiva kwa kilio. Nasema kwamba wambea wanasema kwamba alimuoa msichana wa kikwao. Kwa hivyo haya yote Ridhaa anakumbuka. Tuangalie pia akiwa katika uwanja wa ndege wa Rubia, Ridhaa anakumbuka jinsi kadhia mkasa, kadhia ina maana mkasa, ilivyompoka familia yake. Kwa hivyo Ridhaa anakumbuka ule mkasa wa moto, jumba lake kuteketea, alipoipoteza familia yake, ambaye alipoteza Tila, Anatila, poteza Mkeli ambaye ni wanao wawili, na pia anakumbuka akipoteza mjukuu wake Beki, anakumbuka akipoteza mkewe Teri, anakumbuka akipoteza mkazamwana Lili Nyamvula. Kwa hivyo anakumbuka haya yote akiwa katika uwanja wa ndege wa Rubia. Kumbuka katika uwanja wa ndege wa Rubia, Ridhaa alikuwa amekuja kumlaki mwanawe Mwangeka ambaye alikuwa anatoka ughaibuni. Tuendelee pia tuangazie Ridhaa akimgoja Mwangeka katika uwanja wa ndege wa Rubia. Anakumbuka mazungumzo kati yake na bintiye Anatila. Nasema Tila akimwambia kuhusu somo la fasihi alilofunzwa na Mwalimu Neli. Kumbuka Tila kwa mambo ya sheria alikuwa mkakamavu, hakuna aliyempiku. Kwa hivyo katika uwanja wa ndege anakumbuka mazungumzo baina yake na mwanawe ambaye ni Tila au Anatila. Kumbuka hiyo mbinu ya kuzungumza na mtu ambaye hayupo lakini kana kwamba yupo. Huyo mtu huenda ameaga dunia, hasa tunamwangazia Tila ameaga dunia, lakini ni kana kwamba yupo. Hiyo mbinu inaitwa ritifaa pia. Niseme Ridhaa anakumbuka wimbo ambao mama yake alizoea kumwimbia baba yake alipokuwa katika safari zake za kazi. Unasema kwamba kulikuwa na mapenzi fulani kati ya mama na mtoto, mama ambaye ni Teri, alafu tunaangalia mtoto ambaye ni Mwangeka. Kwa hivyo wakati ambapo Ridhaa alikuwa katika shughuli zake za kazi, kumbuka Ridhaa ni daktari, kwa katika shughuli zake za kazi alipenda kumwimbia wimbo fulani. Wimbo huu nimeunukuu kutoka ukurasa 49 ambao unasema ni salama salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Nimenukuu wimbo, hasa ni wimbo ambao ulikuwa kumtuliza Mwangeka wakati baba yake hayuko. Ukurasa wa 49 nimenukuu wimbo. Tuendelea, anasema kupitia mbinu rejeshi Ridhaa anamwambia Mwangeka kuhusu kifo cha ami yake Makaa aliyechomeka alipoenda kuwaokoa watu walioteketea. Walipoenda kuchota mafuta kutoka kwenye lori lililobingiri. Inasemekana ni uhitaji kutokana na umaskini. Watu hao hawangeacha mafuta yamwagike bure. Waliona kwamba hii ni nafasi yao ya kujipatia utajiri kutokana. Walienda kuchukua kisicho chao. Hapo tunaangalia ukurasa wa 55. Ukurasa wa 55. Ni vyema nikirejelea sehemu kwa sababu ni sehemu muhimu. So anasema kwamba baada ya muda lori lilivamiwa na nzige ambao hawakuwa na hadhari. Raia wapita njia za jamani, jamani, injini ya lori hili bado inaguruma na huenda moto ukazuka. Ziliangukia masikio ya fisi. Kutanabahi, mili ya waja iligeuka kuni. Moto ulitutuma kwa hasira. Ami yako alipoona binadamu wanaokumbatiwa na moto huku wakitimua mbio, imani ilimtuma kwenda kuwaokoa. Kumbe anakwenda kuingia kwenye mtego wa panya unaonasa waliomo na wasiokuwemo. Ndimi za moto kutoka kwenye lori lililolipuka zilimvamia pia. Akaungana na roho nyingine zilizokuwa zimesalimu amri. Hiyo ni mbinu rejeshi. Kwa hivyo anatuelezea Ridhaa hapa alikuwa anahadithia mwanawe Mwangeka kuhusu matukio, kuhusu mikasa, kuhusu majanga aliyokumbana nayo wakati akiwa ughaibuni. Kwa hivyo hiyo ni mbinu rejeshi, pia anarejelea kisa ambacho kilifanyika awali au hapo nyuma. Tuendelee tuangalie Ridhaa anakumbuka kuwa siku ambayo familia yake ilichomeka, alikuwa ameitwa hospitalini kumfanyia upasuaji majeraha mmoja. Nimedondoa hoja kutoka ukurasa wa 56. Kwa hivyo Ridhaa alikuwa daktari, alikuwa ameenda kufanya kazi fulani kama daktari. Wanasema Ridhaa katika ukurasa wa 56 anasema Ridhaa alimeza mate macho kisha akaendelea. Hapo nilipo nina uzoefu mkubwa katika utabibu. Nimewaokoa wagonjwa wengi kutokana na magonjwa sugu. Nimewatoa wengi mikononi mwa Israeli. Hata hivyo nilishindwa kabisa kuzima moto uliokuwa ukiteketeza nyumba yetu. La, si kushindwa, kwani hata si kuwepo tendo lenyewe lilipotokea. Ninachokumbuka ni kwamba asubuhi hiyo ya dhiki niliitwa hospitalini kumfanyia majeruhi mmoja upasuaji. Huyu alikuwa ameumizwa sana katika mkurupuko wa watu waliokuwa wakiandamana dhidi ya matokeo ya uchaguzi wa wawakilishi wa eneo gatuzi katika kata yao. Kwa hivyo Ridhaa hakuwepo, alikuwa ameenda kumfanyia huyo mhasiriwa upasuaji. Kwa hivyo haya yote Ridhaa anakumbuka kupitia mbinu rejeshi anapohadithia mwanawe Mwangeka. Tunasema kuwa Mwangeka anakumbuka jinsi babake alivyomchapa baada ya kumpata yeye na wenzake wakiigiza mazishi ya nduguye Dedan Kimathi. Jina lake halisi ni Dede, aliyefariki akiwa miaka 6. Kwa hivyo ukurasa wa 60 tunazungumzia kwamba Mwangeka anakumbuka wakati fulani kwamba alitoka shule akaungana na wenzake hasa Tila ambaye ni msichana mdogo, kana kwamba babake aliweza kumwadhibu zaidi. Ukurasa wa 60. Na nimenukuu wimbo katika ukurasa wa 60 pia. Anasema kwa heri Kim wetu, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri we Kim kipenzi chetu, kwa heri, kwa heri na malaika wa kungoje. Umewaacha wazazi wangu kwa majonzi, kwa heri. Umewaacha nduguzo kwa ukiwa, kwa heri na mababu wa kulaki peponi. Kwa hivyo anakumbuka hata wimbo nimeudokeza katika ukurasa wa 60. Nasemekana kwamba Mwangeka anakumbuka jinsi babake alivyomwadhibu hasa kutokana na kuigiza kile kifo. Anasema kwamba alisababisha uchungu, alimkumbusha kuhusu kifo cha mwanawe na ndiposa aliweza kumwadhibu. Hiyo ni mbinu rejeshi pia. Tuendelee, tunaangalia kupitia kisengere nyuma, mwandishi anatueleza jinsi Mwangeka alivyokutana na Lili Nyamvula, mkewe wa kwanza katika chuo kikuu. Kumbuka baadaye tunasema ni mkewe wa kwanza kwa sababu baadaye, baada ya Lili kuangamia kutokana na ule moto, baadaye Mwangeka alikuja kumwoa Rachel Apondi. So tunaelekea ukurasa wa 61. Na hapa nasema tunaangazia jinsi walivyokutana. Anasema ile aya ya mwisho, anasema baada ya kipigo hiki cha babake, Mwangeka aliapa kuwajibika. Aliinamia cha mvunguni katika masomo hadi chuo kikuu ambako alisomea uhandisi. Hapo ndipo alipokutana na mkewe Lili Nyamvula. Siku hizo Nyamvula alikuwa akisomea shahada ya wanasheria. Mwangeka alihitimu masomo yake akajiunga na kikosi cha wanamaji, jambo ambalo liliwashangaza wengi. Kwa hivyo katika mbinu rejeshi tuna mwandishi anatueleza jinsi, kumbuka ni mwandishi, jinsi Mwangeka alivyokutana na mkewe Lili Nyamvula. Huyu ni mkewe wa kwanza, Lili Nyamvula. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba Hii kwa kifupi, hivyo ndivyo jinsi tulikuwa tunaangalia mbinu rejeshi, mbinu ambayo ni muhimu katika riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hivyo hoja ambazo nimeweza kupea zaidi ya hoja 25, hizo hoja ni muhimu hasa ile swali lolote tunapokuja katika mtihani wowote, uwe mtihani wa kitaifa, uwe mtihani wowote, hasa katika mtahiniwa wa kidato cha nne ambaye anangojea kukalia mtihani wa kitaifa. Nasema kwamba hivyo ndivyo tunavyojibu swali la mbinu rejeshi. Nasema kwamba tuna hoja nyingi, lakini nimeziguzia hoja ambazo haya ni kiasi cha haja kuweza kumsaidia mwanafunzi kuweza kupasi karatasi ya tatu, hasa sehemu ya fasihi andishi riwaya ya Chozi la Heri. Asanteni na tuendelee kutia bidii kama mchwa ili tuweze kupasi. Kumbuka ni vyema mwanafunzi kupasi ili ajipatie nafasi katika chuo kikuu katika taifa letu la Kenya au pengine katika sehemu nyingine. Ni vyema kupasi. Nasema asanteni na tuendelee kutia bidii za mchwa. Tafadhali na wasihi usimalize kutazama kazi hii bila kubonyeza pale kwa subscribe. Kumbuka kama iwapo una maoni yoyote unaweza kuandika hapo chini ili tuweza kuangazia. Kumbuka nilikuwa naangazia mbinu rejeshi. Kumbuka tafadhali usimalize kutazama kazi hii bila kubonyeza pale pa katika ile sehemu ya subscribe. Asanteni na tuendelee kutia bidii kama mchwa.